Kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa katika kaunti ya Makueni imetangaza kuwa mvua ya msimu huu itakuwa chache na kuwataka wakulima kuzingatia maagizo ya maafisa wa kilimo kuhusiana na mbegu wanazofaa kupanda. Mvua hiyo inatarajiwa kuanzia mwishoni mwa mwezi huu.
Kinyume na mwaka uliopita ambapo Makueni ni kati ya kaunti zilizopokea mvua nyingi, msimu huu wa mvua itakuwa ya kiwango cha chini kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa. Mvua hiyo ikitarajiwa kunyesha kwa muda wa chini ya miezi miwili.
Changamoto tuko nayo kama wanasayansi, watu wa kilimo, tunashauri wakulima wetu ni mbegu gani inafaa kwa huu msimu mfupi ambao pia mvua haitoshi, na kwa sababu tunataka wakulima wetu wavune hata changamoto zikiwa nyingi namna gani. Kwa hivyo ni wakulima wetu watege masikio, wasikize washauri wetu katika kaunti.
Wakulima wakitakiwa kurudia mbinu na mbegu za kiasili ambazo haziharibu mazingira, kwani utumizi wa kemikali na mbolea za sasa kumeathiri pakubwa uwezo wa mashamba kutoa mavuno.
Tunapoangazia na kupigia debe mambo ya kilimo isiyotumia kemikali mbaya, kemikali ambazo zinatuletea hasara kwa miili yetu na kwa environment, ni kwa sababu tungetaka kuendelea sustainable development. Tungetaka kuendelea maendeleo ambayo sio ya kurudi nyuma wakati fulani, lakini kuendelea mbele wakati wote, kwa sababu tunapotunza mazingira yetu, tunapotunza afya yetu, basi tutaendelea bila tashwishi na bila changamoto nyingi. Tumeona kutumia kwa kemikali kwingineko zinarudisha mchanga, nguvu ya mchanga chini, na hii ndio chanzo za kuwa na njaa, ndio chanzo za kuwa na umaskini.
Wakulima wanaotumia njia za kiasili kwenye ukulima wao wakielezea kuona mabadiliko na kupungua kwa gharama ya ukulima.
Kabla sijafunzwa hii maneno ya kulima kilimo hai, ukulima kwangu ulikuwa na changamoto juu nilikuwa nikilima sipati mapato. Kama mahindi nilikuwa napanda natoa tu kidogo, nikiweka fertilizer na next season nikikosa, nikilima nilikuwa sipati chochote. Lakini siku ile nilianza kufunzwa hii kilimo ya kilimo hai, nikaanza kujitengenezea mbolea na kupanda mbegu zetu za kiasili. Ilikuwa imebadilika, kama vile nikipanda mahindi ile ya kwetu ya kiasili ilikuwa inazaa mapema na ilikuwa inazuia magonjwa sana.
In organic farming ukianzia kwa mchanga hautaanguka kabisa. Kuna issue on plant health, animal health na environmental health. Hizi zote ukiziweka pamoja, manufaa unayapata hakika, sababu utakuwa na chakula kingi na cha muhimu kwa mwili wako.
Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.